Mimi nilipigwa pale ofisi za kaunti na watu wa kaunti, wale maaskari wa kaunti, si polisi, mbele ya watu, mbele ya umati, wakaniumiza vibaya. Hatutawahi fanya biashara na Machakos, ishe hivyo.
Malizie hiyo biashara once and for all.
Sababu nyinyi ni wanyama. Hiyo pesa hata iliwekwa nusu wakati tulikuwa hospitali baada ya dadangu kwenda kupatana na gavana, haikuwekwa ati kwa hiari, iliwekwa kwa sababu imesukumwa. Na sasa hivi tunajiuliza, ni lazima ifike hiyo level ambao pia lazima mtuumize, mtupige, ndio mkae chini mfikirie, mseme wacha tusikize.
Nimeona ukiwa hospitali pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wiper Democratic Front leader, alikuja pale akakutembelea.
Yes. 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 Tu kupata nafasi ya kuongea zaidi, lakini yeye kukuja tu peke yake, mimi nilishukuru.
Kioko, hapo ndo bana mimi najua this is the reason why this is happening is because you are fighting for. Are you getting? You are in the hospital because of the money you are fighting for, the 19 million, bro.
Yes.
Na msee yuko hapa pia anaweza kuongea na ikasikika na ikasaidia.
Alikuja kama mzazi.
Alikuja kama mzazi.
Angalie tu hali yangu. Mambo ingine.
Yeah. Wanasema Kioko ni mambo ya kisiasa, umetumwa na mwanasiasa, kuna mtu ambaye anakupush huku chini.
Siasa gani, Mwakideu?
Hakuna siasa kabisa.
Kuna mtandao niliona watu wanasema, Kioko simama MCA nyumbani. Kioko simama MP nyumbani. Kioko simama whatever nyumbani.
Ama senator. Senator pia unairamba bro.
Mbona unitaki kwa gavana?
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back once again. This is AMTV Production. Asante sana for all the subscribers. Tunaendelea vizuri so far at 120 subscribers. Tuko sawa, tuko sawa. So shukran sana for subscribing, shukran sana for watching, shukran sana for watching and for the comments and for the likes na zote zile inaleta raha tena sana. Right now, kuna episode moja hapa amazing ambayo tumefanya na Kennedy Rapudo. Kennedy Rapudo. One amazing episode, I'm telling you. Comments kibao tu zimekuja pale kwa mpigo tena zaidi. I just want to read some of your comments ambazo nazicheki pale. Kuna mmoja anaitwa nani huyu? Emmanuel Mulwa. Emmanuel Mulwa, mundu wa kwao za vinya, eh? Anasema next ulete Obinna kwa show. Okay. After Rapudo anasema tulete Obinna kwa show. Noted with regards. Mwingine pale anatuma ujumbe anaitwa Brian Kipchoge anasema this must be the richest simp to ever exist. Unasema nini wewe? What are you saying? All right, mwingine pale anasema ni Kingori. Anasema key discussion topics, blended family dynamics. Sema hapo Rapudo emphasizes that he and Amber Ray manage a blended family with mutual respect, which I agree. Umeandika message ndefu kweli kweli pale, lakini shukran sana kwa kuweza kuwatch and thank you so much. Keep watching, by the way, katika AMTV Production. Now today I have one of the greatest entrepreneurs we have, young man, akili ya biashara, yani akili ya biashara iko, and organize one of the biggest events za comedy katika taifa letu la Kenya. And apart from that, bado ana biashara zake hapa na pale, ana shop ya masuti moto moto sana. Kando na pale pia ni stand-up comedian. Na kando na pale pia saizi ni activist ambaye anapigania pesa yake. Ladies and gentlemen, boys and girls, please nisaidieni kumkaribisha mzee wa kazi Sammy Kioko.
Nashukuru.
Karibu my brother.
Ehe.
Mundu agoza vinya.
Kabisa. Yes.
Wamusi next iko lini?
Acha tupone.
Eh?
Wacha kwanza tupone.
Tupone kwanza.
Tutapanga kazi.
Unaendeleaje bro?
Nashukuru. Siko vibaya sana saa hizi. Najikaza.
Okay.
Najikaza.
Unajikaza. What happened?
Najikaza.
Mguu nini mbaya?
Mambo mengi. Mambo mengi town. Nilikanyangwa.
Story yangu siko pale nje, ni ile
Iko nje, lakini yani nataka kujua hiyo injury, how bad is it?
oh, ni ile oh, nilikuwa wale watu walinishika tukiwa tumeturusha pale nyuma ya gari wakituchapa, mguu ndio ilikuwa affected sana, sababu walikuwa wamenikanyanga wote mguu moja.
Mguu ilifanyika nini yani?
So ukapata siwezi songa, siwezi fanya nini, wamenikanyanga tu mguu.
Oh. Okay.
Ukiwaambia songesha, hawasongeshi. So hiyo mguu ikaganda kabisa, ikakuwa na issues, na daktari aliniambia ni hizo muscle tissues zilikuwa affected sana. So lazima mguu ipatiwe reinforcement kidogo kwa muda tuseme miezi 2 3 ndio ikuje ikanyange chini vizuri.
Okay. Ulikaa muda gani pale hospitali?
Siku 7, I think siku 7 6 if I'm not wrong.
Okay.
Yeah.
Wow. So far umeambiwa miezi kama 6.
Miezi 3 inategemea tu na pia na vile najisikia.
Alright.
Miezi 3, 4, 2 inategemea tu.
Pole bro.
Nashukuru.
Hey, story yako imenisikitisha.
Iko sawa bro.
You know, Kioko, wewe ni kijana mdogo tu. Naona unapitia mambo mengi sana at a very tender age.
Iko sawa. Hivyo mapema ndio sawa.
Eh? Lakini umepigana bro. You have fought hard. Nimeona ukiwa hospitali pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wiper, Democratic Front leader, alikuja pale akakutembelea.
Yes. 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 Yes.
Alisema nini mheshimiwa? Because anajua vita vyako na anajua hali yako, na yeye ni kiongozi. In fact, as we speak right now, he's a party leader of Wiper. Kwenye Wavinya Ndeti ni member.
Kwanza namshukuru sana His Excellency Kalonzo Musyoka kwa kuchukua wakati wake kama mzazi, si kama kiongozi, kusema itakuwa ni bora tu akuja nione, aangalie tu hali yangu.
Yeah. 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 Yeah.
Mambo ingine
Yeah. Yeah. Alikuja kama mzazi.
alikuja kama mzazi tu kupata nafasi ya kuongea zaidi, lakini yeye kukuja tu peke yake, mimi nilishukuru hivyo tu.
Hamkuongea?
Tuliongea, lakini tulikuwa tunazingatia sana sana ili kitu imetokea, haikuwa mambo mingi.
Kioko, hapo ndo bana mimi najua this is the reason why this is happening is because you are fighting for. Are you getting? You are in the hospital because of the money you are fighting for, the 19 million bro.
Yes.
Na umsee yuko hapa pia anaweza kuongea na ikasikika na ikasaidia.
Nilimsukuma, nilimwambia aongeleshe gavana, nikamwelezea shida zetu.
Yeah.
Nikamwambia sisi ni pesa tunataka tu.
Yes.
Tumepigana muda mrefu.
Yes.
Tumekuwa, I think wewe ukiniangalia wakati tulianza.
Yes.
Ilikuwa I think like 2 years ago sisi tunaanza kupiga kelele pale nje kwa gavana.
Yes.
Tunataka tusikizwe. So nikamwambia Kalonzo, sisi tunapitia mengi. Na kama itakupendeza muongeleshe gavana asoti mambo yetu, sisi tuendelee na biashara, tuache hizi side shows mingi, huyu hajafanya, hii haijaenda, hii haijaenda. Hiyo tu ndio ilikuwa tu kilio yangu.
And after that visit niliona pia alitoa wito akasema gavana a resolve issue once and for all, as fast as she can. Na even after that nikaona hiyo story ya gavana kusema kwamba you're not one of the contractors pale. How did that feel?
Kwanza acha niseme inaumiza sababu sijui mbona gavana ako na chuki sana. Sijui mbona ako na emotions mingi na yeye ni kiongozi. Kusema mimi sio contractor, mimi sio supplier, sijafanya hii, nani alisema? Mimi mwenyewe hakuna mahali nishaisimama nikasema muniwekee pesa. Kuna kitu ukifanya tenda, kuna watu wanaitangwa financiers. Na nika explain kitambo, hata nikaambia watu wa county na wakaelewa. Wakikuja kwa social media inakuwa ni mambo tofauti. Nikamwambia wakati mimi niliamka nikasema wacha niende nikazungumze, sababu dadangu hiyo wakati alikuwa mgonjwa sana, mtu ako hospitali, analemewa, mnataka kuja dai tena?
I remember.
Mimi nikamwambia kuliko mimi sikuwa nataka hata kutokea mahali, sababu sio biashara ya kwanza sisi tumepiga, kuna tenders kadhaa tumefanya parastatals hata na county zingine. Lakini wakati yako critical condition, tunahitaji pesa. Nikamwambia sababu mimi nilifinance kitu, wacha nichukue makaratasi, niko na agreement mimi na kampuni, niko na ABCD, wacha niende kwa county, labda watatusikiza waone hali yetu. Mimi nikafanya hivyo. Like for 3 months nafuata tu bila hata social media. Mimi nafuata tu.
For 3 months.
Yes, bila social media, hata kelele.
Bila social media, bila kelele.
Naenda nawaambia mpaka nakaa na watu wakubwa nawaambia iko hivi na hivi, tunataka hiyo usaidizi. Mimi nilikuwa naomba tu nafasi muone gavana. Sikuwa na mambo mengi, nimuelezee gavana hapa kuna hii na hii.
Kuna hii kazi ilifanyika.
Kuna hii kazi ilifanyika, tulifanya na hivi, tukamaliza, tukafanya hivi.
Yes.
Sisi tunaomba tu kama itakupendeza pia tupatie.
Pesa yetu sisi Lakini hiyo haijawahi kuwa.
Twenzetu.
Haijawahi kuwa. Mimi nilitumia njia ile 3 months nafuata tu kwa ofisi.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Wakati wa mwisho niliona maji nazidi unga, dadangu pia anakuwa mgonjwa zaidi, hali si mzuri. Nikasema wacha niende White House pale kwa gavana nikae hapo. Labda watu watatufungulia, tutapata nafasi, tuingie tuone gavana, tuongee, tumwambie iko hivi na hivi. Lakini sasa wakaichukua vitu tofauti. You know it's so bad when wakati wewe una raise very serious issues, inachukuliwa kama siasa. Siasa gani? Mimi nilikuwa pale kwa gate, sijasema, sijamtusi gavana, sijapiga mtu vita. Mimi naomba tu si nimuone gavana, si ni kiongozi wa kaunti, kwani kuna shida gani? Watu wakaichukua ni siasa nini nini, gavana emotions zikaingia, akaanza kuongea vile anataka, watu wake pia wakaanza kuongea, bloggers wa county wakalipwa kunichafulia jina, kusema oh, huyu kijana hakufanya kazi, hakufanya kazi. Nikauliza mimi niliongea wapi kuhusu sisi tunataka kumuona gavana, hii mambo yote ni ya nini? Side shows ni za nini? Si tumuone gavana, kwani ni Mungu? Mnamficha? Hata Mungu tunaongea naye na anatujibu, kwani yeye ni nani? Tunataka kumuona tumwambie iko hivi na hivi.
Ndio.
But ikakuwa ngumu. Mimi for the last 1, 2, 3 years, I think 2 years, gavana amekuja kuongea wakati mimi nimeumia.
Yeye ndo ameongea. It's true.
Just imagine wakati mimi hiyo fracas yote, mimi kwenda kwa media kuongea, tunaomba tu.
After hiyo purukushani sana. Hakuwahi kuongea chochote.
Lakini wakati maji ilizidi unga na nikaumia, hiyo ndio wakati gavana aliongea na ikaniuma sana. Na hata kuna mimi wakati aliongea, mimi dadangu alikuja akaniambia, "Kioko, umeumia." Hiyo siku niliumia ndio dadangu alipigiwa simu akaambiwa gavana anataka kukuona. Akakuja hospitali akaniambia, "Kioko, mimi gavana amesema wanataka kuniona na niende na wazazi, niende nisiende?" Nikamwambia iko sawa.
Nenda.
Sisi miaka yote tulikuwa tunapigania kumwona gavana na imekuja, hata kama nimeumia, wewe fanya nini?
Nenda ukamuone.
Enda, usikuwe na wasiwasi. Enda umuone, kama atalipa ndio itatufurahisha hata zaidi. Akaenda. Lakini leo hii gavana akisimama mahali anasema bado mimi sijui huyo kijana, simujui na sitaki kumjua. Inaumiza. Mimi hata kuna wakati
So what was that meeting about, kama alienda na akakutana naye na bado gavana anasema hakujui? Because tuliona walikutana, your sister and the governor.
Mkutano ilikuwa ya kuweka vitu sawa na kusema gavana kukubali mimi najua hii kitu na kuita watu wake. Aliita watu wake. Mimi dadangu ananieleza aliita watu wake akaeleza kwani issue inakaaje, kitu ambayo labda ingefanyika kitambo. Akawaita akauliza hii kitu, hii issue inakuaje? Wazazi wakauliza Kioko inakuaje? Mzazi akaambia gavana, Kioko pesa yake ndio mingi hata hapo. Hivi wakati mnamkataa hata kwa social media, pesa yake ndio mingi hapo. Na ndio maana Kioko ako very vocal na anaongelea kutaka pesa yake.
Pesa yake.
Gavana sema haya, wacha basi tuangalie, haya tupate agreement, tuangalie vile mtasortiwa mambo yenyu. Lakini gavana akitoka kwa social media anaenda anaambia watu, huyu kijana mimi simjui, in fact huyu msichana ni tajiri zaidi. So mimi ananiweka nikae a nobody. Na mimi nakubali Mwakideu, mimi si ni msanii mdogo. Mimi kwani kuna watu wananijua Kenya? Mimi sio mtu.
Unajulikana, bro.
Mimi kwa uso wa gavana mimi sio mtu.
Kioko, niliona maandamano Machakos mzima bwana.
No. No, kwa gavana, kwa uso wa
Machakos mzima, even Machakos town kulikuwa na maandamano. Wewe umesababisha maandamano Machakos, bro.
Sijakataa, lakini kwa uso wa gavana mimi ni mtu bure.
Ah, bro.
Mimi sina dhamani kwake, ndio maana
Unatembelewa paka na kiongozi wake.
Lakini kwa macho ya gavana mimi ni mtu bure. Unaona, mimi sifai, mimi hata sifai hata kumkaribia niongee na yeye. Mimi ni mtu mdogo kwa macho yake. Ndio maana unasikia anaambia watu huyu msichana ndio ako na pesa, huyu kijana ana pesa. Na Mwakideu, acha nikwambie. Mimi hata nikiwa pale hospitalini nikiangalia hata wakati gavana anaongea na chuki, anaongea na hasira, anasema anijui, anasema anajua tu msichana tajiri. Nasikia kumwambia haya sio maneno mageni. It's not the first time people are despising me. Mimi nimeiona kutoka kitambo hata kwa familia yetu. Mimi mahali nimetoka Mwakideu ni mbali. Mimi nimekuwa nikikua nimeona mpaka wazazi wangu wanafanyiwa kitu ambayo gavana anataka kunifanyia, kunionyesha mimi ni bure. Mimi nimekuwa mahali familia yangu hata wazazi wangu waezi ongea kwa family meeting.
Wazazi wako?
Wazazi wangu kwa familia waezi hata huwezi peana hata.
Hawezi kutoa hata maoni.
Kwa nini hamna kitu? Mimi kwa familia yetu, mimi nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa namuona hata mama yangu mimi mwenyewe wakati familia iko na meeting, ile meeting hata si serious, ile kama familia wamekuja Disemba wapange vitu, mama yangu hawezi husishwa. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kupikia watu, Kupika, akimaliza kuserve watu chakula, familia, yeye anaenda anajifungia jikoni. Sababu kwani yeye ni mtu? Yeye hana kitu, Hana uwezo.
Hana uwezo.
Mimi nilikuwa naiona nikiwa mdogo.
Inafanyikaga kwa meetings mingi za family.
Yes, mimi
kuna tu wale wanakaa tu kando, kazi yao ni kutumwa dukani, kuwasha jiko, kutafuta kuni, kuchota maji.
Ah, mama sasa Mama yangu hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Alikuwa yeye ndio
Nikiwa mdogo namwangalia mama yangu, kazi yake ni kuserve. Akimaliza kuserve anaenda anajifungia jikoni, familia imalize kuongea, yeye akuja atoe vyombo apeleke. Opinion yake haimati, yeye ni nani? Lakini Mwakideu, nikwambie leo hii tukienda any family meeting, ule mama hata katai kuongea, watu wanamlazimu aongee. Mimi nimemheshimisha, na ndio maana nasema leo hii hata gavana akisema anijui Kioko sio kitu, leo hata gavana anitaji kwa jina, ananitanga huyo mwingine na kitu hajui.
My brother.
Huyo mwingine ndio sababu maofisa wake wa kanjo wamevaa nguo safi na nguo mzuri ambayo imeshonwa. Huyo mwingine ndiye amesababisha, huyo mwingine ndiye ametoa fedha nguo zake zishonwe, maafisa wake wavae vizuri. Lakini leo ananiita huyo mwingine, hata hawezi niita jina. Lakini Mwakideu, mimi nikwambie hapa, sijui leo ni tarehe ngapi, anaweza kataa kuniita kwa jina leo, lakini ipo siku, ipo siku atasema Sammy Kioko, itamlazimu. Ipo siku.
Sammy Kioko.
Ipo siku.
Let me ask you, Sammy.
Yes.
Bro, ulishona uniform ngapi?
Ah, ni mingi sana bro.
Because 19 million, just for the sake of a Kenyan who's watching right now, that's a lot of money, bro. That's a lot of money. That's a lot of money.
Machakos yenyewe Machakos yenyewe, Mwakideu, nikwambie iko na 8 constituencies, ndio?
Yes.
Iko na wards 40. Kuna maafisa wa kanjo huko kwote, ni watu wengi.
Katika wards 40.
Katika wards 40 kuna maafisa wako huko, alafu pia kuna uniform za fire. Sisi tulikuwa tunafanya ile kazi usiku na mchana, Mwakideu. Pesa inafika mahali inakatika. Mimi mwenyewe naingia hata bank nasema ni munipe loan tumalize hii kazi, sababu si hii pesa after one month si inakuja.
Itakuja.
Inakuja. Tunachukua loan. Dada yangu pia anaenda anafanya mambo yake tatu, anachukua. Mimi namwambia tukazane tumalize. Tukakazana tukamaliza. Wakati wa pesa sasa ikuje, sasa tumeanza tena kusumbuana.
And I saw ulikuwa kuna wakati ulituonesha zile machine zile za kushona.
Yes.
Hiyo space ilikuwa ni yako?
Hiyo space ni ya dadangu, na hapo ndio pia mimi nguo zangu za duka, za ile duka yangu iko Next Gen Mall, tunashonea hapo. That is our production area.
Okay, production area.
Area hiyo hata ni production area ya sisi wote.
So did you create it because of the tender you had, ama it was there?
Biashara zote. Oh, no, no, ni kitambo, imekuwa kitambo, sababu sio Machakos sio kazi ya kwanza tunafanya. Hiyo imekuwa hapo muda mrefu, like 3 years. So sio kazi ya kwanza tunafanya na hizo mashine. Tumefanya kazi mingi nazo.
All right. Wow. So now that juzi niliona katika story nyingine mitandaoni akisema kwamba relax, zamu yako itafika, zamu yako ya malipo itafika. So hajakwambia ni lini?
Zamu ya malipo itafika and unajua
Kwamba they are actually paying, kuna a lot of pending bills na amekuwa akideal na zile pending bills pole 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 pole, kuanzia mbali, na amekuwa akilipa na aka breakdown kabisa, amekuwa akilipa kadhaa kadhaa, hata we pia utafikiwa.
Baada ya miaka ngapi?
Sijui.
Wewe umeniona mtandao miaka ngapi? Sasa hii inaelekea mwaka wa tatu. Kwani inafaa ichukue muda mgani ndio watu wafikiwe? Inafaa ichukue muda mgani? Leo hii wacha nikwambie Mwakideu, mimi wakati nilikuwa hospitali, ndio gavana waliona ni vyema wacha tuwaekee nusu kwanza. Hiyo pesa waliweka nusu ilikuwa ni baada ya Senate kuandikia gavana kumwambia Kioko nyumba yake inaauctioniwa. Sisi ametuletea mpaka barua za benki, ametuletea vitu mbili tatu, na akaambiwa Kioko anadaiwa zaidi hata ya milioni 10. Na tusipofanya hii wiki, hiyo wiki ambayo sisi tulikuwa tunaenda maandamano, tusipofanya hii wiki, huenda akapoteza nyumba yake. Hatuongelei supply ambao wanatudai, hatuongelei biashara zetu ambazo saizi tunadaiwa.
Ilikuwa imefika hiyo level.
Yes bro, kama pesa imekaa hiyo muda yote, tuko na kitu inaitangwa interests. Hata kama ulichukua mahali milioni 3, 5, kuna mtu umechukua mahali mbili, kuna yeye amechukua mahali, tunaongelea kuhusu interest. Hii kitu ina accumulate kila siku. Kuna suppliers, kuna watu walishona wanataka pesa zao. Sisi unapata hatuna hata budi. Mimi hata ukiona hata napigana ni sababu ndio tu nafasi imebaki. Mimi hata nikiwa hospitali simu zilikuwa zinapigwa za madeni, watu hawajali.
Bro, niekee, bro, mi niko vibaya, bro, tuwekee, tuwekee. Hiyo pesa hata iliwekwa nusu wakati tulikuwa hospitali baada ya dadangu kwenda kupatana na gavana, haikuwekwa ati kwa hiari, iliwekwa kwa sababu imesukumwa. Na sasa hivi tunajiuliza, ni lazima ifike hiyo level ambao pia lazima mtuumize, mtupige, ndio mkae chini mfikirie, mseme wacha tusikize? Lazima ifike hiyo level kweli, Mwakideu?
So waliweka ngapi?
Na mimi Hapana, waliweka 9 point, I think 9.9.
Mita 10? 9.9.
9.9.
The rest, hiyo half walisema ni lini jamani? Ama hawajasema?
Afu nilimwambia dadangu, sababu gavana, mimi nikiingilia gavana analeta mambo mingi. Nikamwambia mnataka mwende mkae chini, mwandike mkataba, muelewane, hii pesa inatoka, na si ati story, na si ati tuseme miezi 3, miezi 2, ni pesa inafaa itoke haraka, sababu kaunti ya Machakos kuna mahali walitukosea sana.
Wapi?
Kuna mahali walitukosea sana. Baada ya gavana kuona ni vyema waeke nusu, wakaifanya sasa ikae favor. Wamefanya kitu kubwa sana, wakapatia bloggers receipt personal ya finance ya kuwapatia waende wapost mtandao waonyeshe Wakenya gavana amelipa. Na hiyo kitu ilitukosea sababu Wakenya wengi pia watu wengi ambao wanatudai waliona sasa tuko na nini?
Mko na hela?
Tuko na pesa. Na kitu ambaye hata Machakos hawajui, hiyo pesa waliweka, mimi mwenyewe hata sikuguza hata shilingi.
Yes.
Dadangu hata hakuguza hata shilingi kwa ile pesa. Yote ilienda kwa overdrafts. Hiyo pesa ilikatwa automatic. Inakatwa.
Ikaenda
Hata shilingi hatukuguza. Lakini wameshatangazia watu sisi tuko na nini?
Kuna hela.
Sasa tunadaiwa na masuppliers. Kuna watu wanatudai, watu wa maduka, kila mtu anadhani sasa tuko na pesa. Sisi tukiongea Mwakideu, saa hizi tukiunganisha hesabu zetu tunadaiwa zaidi ya shilingi milioni 20.
Saizi?
Yes. Baada ya kutoa ile 10 yenye ile 9 walipeana, tunadaiwa sasa tuseme around 9 to 10 million.
Yes. Mnadaiwa.
Hata wakimaliza hiyo pesa
itakuwa imeenda.
Tutakuwa bado na deni. Haitakuwa imeenda tu, tutakuwa bado
itaenda na mtabakia bado na deni.
Na deni. Ndio maana sisi tunaambia Machakos, sisi tukisukumwa tunawasukuma zaidi. Mkitaka mtuue. Mimi mtu akinipigia simu, nilimwambia dada yangu, mimi sitaki ukufe na pressure. Sababu dadangu alikuwa na pressure iko juu sana sababu ya madeni. Nikamwambia wakati tutasikia pressure inazidi, mimi hata nikitoka hapa leo nisikie pressure yangu inazidi, ama watu wananipigia simu wananidai, mimi bado narudi. Wakitaka, sababu niliona labda ndio Machakos ulipo lazima uvunjwe mguu, nitarudi. Wanivunje mguu ingine, watulipe, tupeane hizo pesa watu, tuachane na hii mambo yote. Sababu tunavutana sana, tunavutana na watu wazima. Nimeona gavana anasema yeye ni mtu mzima, yeye si mtoto nini. Tuache kuvutana basi. Tufanye haki yetu, sisi tusonge na maisha, lakini siku ingine hatutawahi fanya biashara na Machakos. Ishe hivyo. Sababu Sababu nyinyi ni wanyama.
malizie biashara once and for all.
Story mingi ya huyu hajafanya, si mlipe hii kampuni. Mimi sijasema nilipe kama Sammy Kioko, weka pesa kwa kampuni. Sammy Kioko atachukua pesa yake. Nani hajui leo hii Mwakideu, mimi natoa wapi shilingi milioni zaidi ya 10 kufanya tenda? Inamaanisha lazima tushikane.
Kweli.
Inamaanisha lazima nitoe pale pesa, niambie dadangu leta, niambie rafiki yangu leta, niende bank leta, tufanye. Na hii yote hatufanyi sababu tuko na tamaa ya pesa. Tunafanya tujiendeleze kimaisha. Leo hii niboreshe biashara yangu.
Yes.
Nifanye hii tenda biashara yangu ipanuke. Kesho niende nipate tenda ingine, biashara zangu zizidi.
Yes.
Na biashara yangu ikizidi kuendelea juu inamaanisha nini? I'm creating employment again.
True.
Wale watu ambao tulikuwa tunashona zile uniform na ni wengi. Tulitumia pesa mingi kulipa casuals, kununua materials, kufanya nini, kuenda hapa hapa na hapa. Hii yote ni pesa tunatumia. Lakini county hawaoni, wanadhani tu hii pesa ni sisi inaenda kutusaidia peke yetu. Ndio maana mimi hata niliambia dada yangu, kama kaunti ya Machakos inaona wakitupea hiyo pesa ni sisi inaenda kutusaidia, wacha tuwapatie accounts za wale watu wote wanatudai wawaekee. Sisi watu wasituwekee basi. Wasiwekee kampuni, wasiniwekee.
Yes.
Tuwapatie accounts.
Wawekee.
Wawekee.
Wagawanye iende hivyo.
Kama wanaona hiyo pesa ni sisi inatusaidia. Unaona? Sababu ni roho mbaya Mwakideu. Ni roho mbaya. Mimi kwangu inanikasirisha sana kuona kiongozi uko na emotions za nini? Hata ukuwe uko na kichwa ngumu aje, si ukae usikize. Mbona unajipiga kifua? Sisi ndio wananchi tulikuchagua. Si usikize? Kwani kusikiza inakukost nini?
Wanasema Kioko ni mambo ya kisiasa, umetumwa na mwanasiasa, kuna mtu ambaye anakupush huku chini.
Siasa gani Mwakideu?
Hakuna siasa kabisa.
Mwakideu, acha nikwambie.
Because Yes, side ya governor wamekuwa wakiongelea sana hiyo story ya siasa. Tusilete siasa sijui kwa biashara, tusilete siasa sijui kwa tenda. Yani they make it look like they are politicians who are pushing you.
Inaitangwa deflection. Unaona, watu wakikosa namna kitu wanaweza sema, wanaangalia tuwekelee nini, tuwekelee siasa gani, mimi sasa nalipwa nini? Mwakideu, na si kusema kwa ubaya. Mi as Sammy Kioko, there are levels I don't go because of money. Leo hii mi mwanasiasa hawezi nilipa pesa ni push narrative ya uongo. Mimi hata leo kuna wanasiasa mimi wanajaribu kunikaribia, lakini najiambia kwangu naona itakaa picha mbaya. Sababu hii sio njia mimi nataka kupita kama Kioko leo hii. So mimi nikiona kaunti wanasema ni wanasiasa, miaka 2 Mwakideu umeniona nikiwa pale social media, wa mwanasiasa mgani? Kama ni mwanasiasa simulipe. Ni ukweli mnadaiwa ama hamdaiwi? Simulipe kwanza hii pesa. Wacheni hizi story mingi. Unajua,
Alafu muone kama ni siasa. Lipeni.
Lipeni. Unajua ingekuwa hamjadaiwa ama hakuna kitu kama hiyo, story ya pesa kama hiyo, mngeweza sema ni siasa. Na kama ingekuwa ni siasa ama kuharibia jina, leo hii Kioko mimi wengi wao wanajua mahali naishi. Mlete maaskari wanishike, waseme kijana anaharibia kaunti jina, wanipeleke jela, sawa. Si ndio? Lakini wacheni kudanganya Wakenya na story ya siasa. Na Mwakideu, ndio shida sisi tunaendelea pale nyumbani. Let me tell you, wacha nisiongelee hata national. Let me talk about my community. This is the problem that we have with my community. You cannot talk. Leo hii siwezi jiongea kwa jamii. Mi niseme kuna shida fulani, watu wetu wanapitia shida fulani, nitapigwa vibaya, nitaambiwa nyamaza wewe, unaharibia gavana jina, unaharibia Kalonzo jina. So ndio maana watu wetu mahali mimi nimetoka, watu wetu wanakuanga wamejikunja. Sio watu wanapenda vita, sio watu wanapenda vurugu. Ndio maana mimi nikionekana naongea ni kama nakuwa vocal, nakuwa victimized, sababu naulizwa wewe unaongea kama nani? Watu wetu wamenyamaza, wewe unaongea kama umelipwa na nani? Wewe umelipwa na serikali kuharibia watu?
Haufai kuongea.
Unaongea kama nani? Kwetu community yetu inakuwa Watu wa kuongea wanajulikana ni wanasiasa wakubwa, na watu ambao wanafai kuongea ni watu ambao wako kwa serikali ya huko kwetu, si mtu mwingine anafai kuongea.
Watu wa kuongea wanajulikana.
You should not raise issues in Ukambani, and that is the problem. Sasa tusiongee. Ndio maana leo hii kuna vitu sisi hatuwezi taja. Ndio maana kuna watu hawezi sema kuna shida kama kwetu kuna vitu mingi haziendi sawa, lakini Kioko akiongea ndaambiwa mimi nimelipwa na nini?
Na mwanasiasa.
Mwanasiasa. Kuna vitu mingi tunafai tuongee, na this is a conversation ambayo watu wangu wa nyumbani wanafai wakae chini wa agree whatever Kioko is saying is right. Ndio maana mimi hata leo hii sio mambo na siasa ama sio mambo na tenda na nini. Kuna vitu zinaendelea ambazo tuache kudanganyana. Tunaenda wakati wa siasa, si ndio?
Kweli.
What is the discussion out there? Tunasikia tu ni one term na two, lakini kuna Na watu wachukue kadi.
Na two term. Na watu wachukue kadi.
But again, there's a bigger issue we need to address before we get to one term or two term, si ndio?
Yeah.
Mwakideu, leo mimi ukinisikia naitwa Sammy Kioko, jina yangu ya mwisho inakwambia mimi nitapigia nani kura. Ukweli ama uongo? Ukisikia Kioko, Si ndio?
Kuna kaukweli fulani hapo.
Ukisikia naitwa Sammy Kioko, hii Kioko, Unasikia hiyo, si ndio?
Nasikia sauti ya Wiper. Nasikia Wiper.
Ukisikia huyu cameraman wako anaitwa Kamau, hauhitaji kumuuliza utapigia nani kura. Unaiona?
Naona wakisikiliza ground.
Ukisikia ule mwingine anaitwa Omondi, unajua nani unajua. Nikisikia ule mwingine anaitwa labda Wafula, unajua. Kwa nini?
Kibet.
Kibet, unajua atapigia nani kura. Sababu ni kakitu tumejiweka. Sisi tumejiweka mpaka mtu hawezi fanya kitu inaitwa critical thinking. Leo hii Mwakideu, kama jamii kuna kitu wanasukuma, ama unapata watu wa Rift Valley, watu wa mlima, kuna kitu wanasukuma. Lazima uchague mtu wa kutoka kwa jamii yenyu. Mimi Mwakideu, mimi nachaguanga kuenda kinyume na watu wengine.
Na hata huyo mtu wa kwenu akiiba, mnapigana, mnaandamana.
Tunaandamana vibaya.
Mnasema "Ah, ah, wetu, wetu, huyu ni wetu," hata kama ni mwizi.
Wacha nikwambie leo, labda mimi wacha niongee pande kwetu sababu nimetaja hawa watu wote, si ndio? Labda kuna mtu atasema Kioko wewe nyamaza, unaharibia Kalonzo, ama mtu mwingine akiongea pale ambaye wewe nyamaza, unaharibia Rigathi Gachagua, ama wewe nyamaza, unaharibia Ruto. Lakini nikuulize leo hii, Kalonzo amekuwa rais, si ndio? Wa jamhuri.
Amekuwa VP.
For example, Yes.
President. Oh, Utoe example.
Leo hii Hii example.
Akiwa rais.
Akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, si ndio?
Yes.
Vile jamii yangu inasukuma, wanataka akuwe ama Ruto akuwe arudi ama Gachagua akuwe rais, si ndio?
Yes.
Leo Kalonzo amekuwa rais. Sisi wote tunasukuma akuwe rais, ndio maana alete maendeleo Ukambani, watu wazidi kukua sawa. Lakini unataka kuniambia mimi kama Kioko nataka kukua selfish enough Sitaki mtu ako Turkana afaidike. Nataka tu jamii yangu ifaidike. Unataka kuniambia nataka kuwa selfish enough mimi nichague Kalonzo Musyoka sababu ako kwa jamii yangu, mtu ako Mandera asisaidike? Sisi tusaidike tu kama jamii peke yetu. Watu wako Western wasisaidike, watu wako Nyanza wasisaidike, watu wako Mlima wasisaidike sababu ametoka kwa jamii yetu, alete tu maendeleo. This is not even about the community. Hawa ni viongozi wana push narrative sababu wanajua leo William Ruto akiwa kwa kiti, leo Gachagua akiwa kwa kiti, leo Kalonzo akiwa kama president, hao kama viongozi wa jamii watapata viti, si watapata ma CS, si watawekwa kwa mawizara? It's not about the community. Ndio maana mimi leo come 2027 ukiuliza mimi napigia nani kura, siwezi kuambia napigia nani kura. Nataka walete manifesto. Mimi nataka kusikiza Dr. Fred Matiang'i anasema nini. Mimi nataka kusikiza Maraga anasema nini. Nataka kusikiza William Ruto anasema nini. Nataka kusikiza Rigathi Gachagua, nataka kumsikiza Kalonzo Musyoka, Martha Karua, what are they saying? Mimi sitaki story nisikie two term, one term. Leo hii hata ukisikia watu wakiongea kwa magari, wakisimama wakiongelesha wananchi, kuna viongozi leo bila kusema one term ama two term, there is nothing else they can tell the people, sababu wamepata ni wave. This is a wave and we have to joyride with this wave. But our people want to know. Mimi leo hii, Mwakideu, mimi inaniuma kila siku. Na wacha tu niongee. Kuna kitu unajua na Ukambani, mimi hata bila kukwambia, mimi nikiwa mtoto hiyo kitu imekuwa ikiongelelewa, Ukambani kumekauka.
Kweli.
Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Ukambani hakuna nini?
Mpaka leo hii.
Ukambani hakuna maji.
Hakuna maji.
30 years mimi tangu nizaliwe, the same story inaongelelewa, Ukambani kumekauka, hakuna maji. Lakini mimi kama Kioko nikiamka niseme, nyinyi viongozi pia mnatutumia vibaya, why can't you sort this issue? Ndaambiwa mimi napiga nini? Napiga siasa. Mimi nimelipwa na wanasiasa. But the truth is our people, our community is suffering. In Machakos we have eight constituencies, ndio, Mwakideu?
Kweli.
Tuko na wards 40.
Naam.
Si ndio? Aya, zile wards ziko affected ni kama 30, sababu tukitoa kama tukiingia Nairobi tuko na Mavoko, tuko na Athi River, tuko na Kinanie na tuko na ingine. Tukienda Machakos tuko na pia kama tatu nne ambazo haziyuko sana affected, si ndio? Tumebaki na wards kama 30. How much is a borehole, for example? Nataka tuanze hii conversation rough.
Tupatie hata two.
Usipe tu, mimi niko na quotation kwetu nyumbani, roughly 1.5, 1.6. Tukiweka hizo hesabu zote, acha tuipatie hiyo 2 million yako on the highest side.
Hiyo 2 million, Imesimama.
On the highest side, si ndio? Tuko na 30 wards, si ndio?
Yes.
Niingie kwa calculator yako tu haraka haraka, tupige hesabu yetu haraka haraka.
Kwa calculator.
Ingia kwa calculator yako haraka haraka.
Niko hapo.
Si ndio? Tuseme tuna work na 30 wards ambazo ziko affected na maji, si ndio? Kila ward si tuipatie borehole 4?
Borehole nne.
Tuipatie tu 4.
So that's 8 million, eh?
Na ni mingi sana, si ndio?
8 million per ward, eh?
Per ward. Tuipatie 4 kwanza. Zile areas ziko affected sana, si ndio? Times 30.
That's 240 million.
240 million.
Yes.
Are you sure kama Machakos County it cannot afford 240 million isort shida ya maji, watu huku wetu nyumbani wapate maji, watu wazee wa... Mimi leo mama yangu, Mwakideu, nilikasirika sana.
Na wanapewa karibu billions. They receive billions every year.
Yes, we are talking Yes, now not billions. Machakos peke yake inapata 10 billion, close to 11 billion per year kutoka kwa national government, si ndio?
Yes.
Tuko na own source revenue ya 1.5 to close to 2 billion, Si ndio?
Billion.
Wacha tutoe mambo ya recurrent expenditure, mishahara, nini, whatever. 10 billion. Hii ni 240, tuweke hata 300 million na waweke budget ya kuservice hizi pump na whatever, watu wapate maji. What is so hard that mpaka leo hii tunachekelewa kama community, hakuna maji? Mimi mama yangu anaenda 5 kilometers, 6 kilometers kutafuta maji, na sio maji tu, maji si maji safi tu, maji. Kwambani kuna vitu zinaitangwa silanga, hiyo ndio maji sisi tunachota nyumbani, maji ambayo mama yangu iko safi nyumbani pale kwangu kwetu Mwamonyo, iko ambayo iko mbali kidogo, ilichimbwa na wazungu na ni borehole na iko mbali. Hiyo ndio maji safi peke yake. Lazima foreigners wakuje watuchimbie maji nyumbani? 240 million, 300, close to 300 million. Kweli Machakos hatuwezi pata hiyo pesa? Lakini Kioko akiongea ndaambiwa mi nafanya nini? Nafanya siasa.
Siasa.
Bro, let's tuonge ukweli.
The previous governor alichimba chimba maboreholes pale Machakos County.
I don't know.
Daktari Alfred Mutua.
Zilifanywa fanywa labda kidogo kidogo, lakini si tumalize issue ya maji once and for all?
Tuache PR mingi.
Yeye alisema watu wataoga kabisa kwa shower. Hii Machakos atabadilisha kabisa.
Mimi sijui kama nimeona ama sijaona, lakini bado mimi naona watu wangu wa nyumbani tunapitia hiyo shida.
Lakini Kioko, naona unaingia siasa. Hii language unapiga saizi tena ni mwanasiasa kabisa, unaongea kama mwanasiasa kabisa. Ukishaanza kujua ward ziko ngapi, constituencies ziko ngapi, pesa, mgao wa fedha wa county ni ngapi?
Ndugu yangu, Ndugu yangu, mimi nimeenda shule. Mimi sitakaa kama wale watu wako kwa kijiji, ule mtu mimi leo hii kama Usikize, mimi kama anti zangu wengi, shosho yangu, babu yangu hawakuenda shule.
Hautaki siasa kabisa, bro.
They don't have this information. Mimi nimeenda shule, bro. Mimi nimeenda university. Mimi ni mwalimu by profession. The information is out there. Leo hii mimi nikitaka information about our county, I have it.
Ah, Kioko, you can declare, my brother. This is my show. You can declare the shit you want.
Sikiza.
This is my show, bro.
Mwakideu.
Wataka kitu gani?
Mwakideu, sikiza kwanza kabla tujaingia kwa viti. Tuongelee shida ambazo sisi tunapitia, ambazo sisi tunataka zitatuliwe, bro.
Nimekuelewa, bro. Nimekuelewa.
Unaona?
And I like the passion that you have for your people.
And again, si lazima mimi nikuwe mwanasiasa tufanye impact kwa community, Mwakideu. Hizi ndio vitu tunadanganywa. We can be leaders without the no, bro.
Lakini Kioko, usimame, bro.
Let's first, okay.
Si usimame, mimi niliona watu wanakupenda, vijana wanakupenda.
Mwakideu, wacha nikwambie.
Watu wa Ukambani wanakuongelea, Machakos wanakujua, wanakuongelea, wanaandamana kwa sababu yako. People are fighting for you, bro.
Mwakideu, wacha nikwambie leo.
And I can see the passion you have for Machakos.
Me I have the, not for Machakos alone, me I have the passion for my people because mimi nachukia, mimi bro, naanza na kwangu nyumbani, mahali mimi nimetoka. Mimi mama yangu anaenda 4 kilometers close to 6 akachote maji. Leo nataka bado ikae inanifurahisha?
Haiwezi.
Mimi mahali nimezaliwa naona watu wanaenda na punda, bro, from Mi mahali nimezaliwa hata sionangi watu wanaitaja sababu it's nowhere.
Huko ni wapi, bro?
Panaitwa Chua. Ukitoka mahali panaitwa Katangi, Wakamba wanapajua, unaendanga Chua alafu unaenda kwa Vonza. Kuna ile program yetu tulikuwa tunafanya.
Kwa Vonza, najua program.
Kwa Vonza ilikuja sababu ni karibu na nyumbani kwetu. So mimi singeita hiyo program Chua sababu watu hawajui kwetu. It's a town, but sio town imeendelea. So nikasema wacha ni round off to the nearest town ambayo watu wanaijua. Ndio maana Watu haijui.
Manake Chua watu hawajui.
Mahali nimetoka watu hawapajui. Huko hata hakuna maendeleo, maji hakuna, watu wanateseka, bro. Mimi naweza taka siku moja nikuchukue nikupeleke uone umaskini na macho, bro. And then leo hii tunakaa tu bado. Mimi nimejituma hapa mjini, nimeweka pesa zangu, nimefanya. Sisi tunajikaza tubadilishe nyumbani. Lakini viongozi wetu wanaturudisha nyuma. Wanasema sisi tunapiga siasa. Siasa gani na watu wetu wanateseka, bro? Tusiongee. Mimi sasa ninyamaze leo hii niseme tu sawa basi, sisi tuendelee kuteseka.
So Kioko, sitawahi kukusikia kwamba unawania kiti cha kisiasa.
Acha nikwambie Mwakideu, na sitasema mimi ni kitu ambayo siasa sio kitu ambayo ishaikuja kwa roho yangu. Mimi kuna kitu nasemanga, wacha Mungu aniongoze. Mungu tu aniongoze. Maana mimi mahali nimefika leo, sikujua ningeweza kufika hapa. Mimi ni Mungu amenifikisha hapa. So mimi nasemanga tu kwa kila kitu kwa maisha yangu, kwa kila kitu nafanya, wacha Mungu aniongoze. Na ile njia Mungu atanipeleka nayo, sitakataa. Lakini bado haimaanishi mimi hata kukataa kuwa mwanasiasa. Tutakataa kuongelea jamii yangu ama kutetea jamii yetu vizuri. Lazima tuongee. Mimi tukapata watu kama 10.
What is the constituency ya pale Chua? Ni constituency gani inaitwaje?
Hiyo ni Machakos bado.
Constituency.
Constituency.
Constituency, yeah, inaitwaje?
Sasa hata Hata sijui nitakwambia inaitwaje.
Achana na county. Si kuna how many constituencies in Machakos County?
Tuko na 8, eh?
Kuna 8.
Yes.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Kuna Yetu inaitwaje?
Hiyo yenu. Hiyo ya Chua hiyo.
Sijui ni Yatta ama ni nini. Hii Chua ni Juli.
Mbunge ni nani?
Mimi hata sijui. Sababu huko mimi nilizaliwa, lakini sasa mahali sisi tuko panaitwa Wamunyu.
Wamunyu.
Chua ni mahali mimi nilizaliwa nikiwa mdogo. But sasa sisi tukakuja Wamunyu.
Wamunyu.
Wamunyu nao sasa ndio nyumbani sasa.
All right. So the constituency there is called what?
The constituency is ni sababu tuko na Mavoko, tunakuaga na Machakos, tuko na Yatta, tuko na, mimi najua tu ni Wamunyu. Wacha niseme hiyo jina inanipotea.
Nilikuwa nataka nikupatie kiti chako cha ubunge, lakini nimeona kweli una siasa iko kwa roho yako. Nilikuwa nataka kukwambia hicho ndio kiti chako.
Hiyo hapo kwetu.
Hiyo constituency hiyo.
Oh, inaitwa Mwala, inaitwa Mwala.
Mwala ni yako. Ah, chukua Mwala, Kioko.
Hapana, bro, hapana, bro. Wacha kwanza Let us tackle these issues first.
Ah, Mungu wako, chukua Mwala.
Mimi nafurahia kuona tu jamii yangu.
Chukua Mwala 2027, bro, hakuna cha kufurahia wala nini. 2027 chukua Mwala.
Hapana, shida ni mingi kuliko Hapana bro.
Simama Wiper ndani.
Wacha kwanza Hii ndio kitu labda Bro, wacha nisiende na hype.
Ulete hiyo change yenye watu wanasema, yenye unasema katika roho yako ilete watu waione.
Mimi unajua sipendangi kwenda na hype ya watu.
Unasema watu wanaweza kukudanganya.
Watu wanaweza danganya watu wakupatie hype ya kuambia wewe unaweza. Wacha ikuje tu. Kama itakam siku moja ikam. Na kama haitakuja haimaanishi mimi kama Kioko sitaendelea kutetea jamii, sitaendelea kusupport jamii. Wacha ikuje tu. Sababu leo hii nimeona labda kuna mtandao niliona watu wanasema, Kioko simama MCA nyumbani. Kioko simama MP nyumbani. Kioko simama whatever nyumbani. Ale naangalia najiambia sawa, lakini wacha tutackle hizi issue zetu kwanza ambazo tusiende na hype leo tudanganyane tuseme hivi na hivi. Kwani mimi siwezi hata kuwa rais wa hii country? Unadhani siwezi kuwa gavana? Wewe unadhani kuwa siwezi kuwa senator? Wewe unadhani siwezi kuwa MP? Wewe unadhani siwezi kuwa MCA? Si ni watu wamekalia hizo viti. Si ndio? So wacha Mungu anielekeze tu. Lakini
So it could be one of those seats. But the year is 2027.
No, no, no. Inshallah. Tuacha niseme tu.
Inshallah.
Wacha niseme tu mambo ya Mungu tu. Mungu akisema sawa, akisema tu si mambo yangu, si lazima bro. Politics is not a do or die.
Lakini mwaka ni 27.
Wakideo.
Mwaka ujao. Nipe mkono Kioko. Next year.
Wakideo hapana. Wacha
Mimi nakwambia MP. Usiende MCA. Kioko wewe ni mkubwa, you're too big for MCA. Ende MC.
Twende tu. Mdogo mdogo tu bro.
MP.
Twende tu mdogo mdogo.
MP pale ni sawa Mwala.
Hapana.
Ramba hiyo kwanza ama senator. Senator pia unairamba bro.
Mbona unitaki kwa gavana? Mbona unitaki kwa rais?
Senator ama MP?
Au unitaki gavana kwa nini?
Ina fulusi bro.
Eh?
Shilingi.
Iko nayo?
Shilingi, shilingi bro.
Hapana, Kila kitu inawezekana bro.
Pesa, pesa.
Hiyo ndio kitu, hiyo ndio Hiyo ndio mentality na nilikuwa nakwambia tu, watu wanafai watoe.
Wewe unataka gavana?
Sababu you can't convince people with money, sababu uko na pesa lazima watu waendelee kuteseka. Mimi kuna kitu natamani hata my fellow young people wafanye kitu inaitwa civic education. Mimi mtu yote mdogo ananiangalia hapa ako na smartphone. Naongelea watu elite. Bora umeenda shule. Na si lazima university. Bora umeenda high school. Mwakideu kuna kitu inaitwa critical thinking. Usibebewe akili. Mbona leo kuja uniambie nipigie mtu fulani kura? Kwani mimi sina akili? Mbona unilazimishe ati wewe mtu wa jamii kuja uniambie lazima tupigie huyu? Sababu kwa nini? Uniambie lazima wewe unatoka Rift Valley unilazimishie Ruto. Wewe unatoka Mlima uniambie ni Gachagua, unatoka Ukambani uniambie ni Kalonzo, unatoka Kisii uniambie ni Matiang'i, unatoka Western uniambie ni Natembeya. Kwani mimi sina akili? Sinikai chini mulete manifesto sisi tusikize. Sinisikize Maraga anasema nini? Na kama mimi itanifurahisha, hata kama Wakenya watampigia, bora mimi nilienda shule na naweza angalia nione hii ndio kitu, hii ndio kitu Wakenya wanahitaji.
Una akili zako timamu.
Mimi nitampigia kura hata kama kila mtu ampigie. It's not about the noise. Hii ndio kitu inaturudisha nyuma. Na ndio maana kuna kitu Mwakideu hata niongee. Unaona hii kitu ya goonism. Mimi nilipigwa pale ofisi za county na watu wa county, wale maskari wa county, si polisi. Mbele ya watu, mbele ya umati wakaniumiza vibaya. Walitufungia kwa gari. Mimi Mwakideu nilipigwa almost 3 hours na rafiki yangu. Walikuwa wanatuzungusha kwa gari wakitukanyanga, wakituambia tutawaua. Kiendelea kuongea mimi tutawaua, mnafanya hatuwezi fanya kazi Machakos. Na kuna watu wengi wamenisukuma, hata viongozi wa watu wananiambia Kioko, enda andikisha ripoti kwa polisi, hao watu wanafai wakamatwe. Lakini Mwakideu, wewe kama tuseme mtu yote kama goon anaweza amka tu kwa nyumba, achukue maski yake, achukue rungu, aende apige mtu bure kama hajatumwa?
Goons wote hutumwa.
Si ndio? So the conversation, our goons kitu wanafanya ni mbaya, lakini let us tackle the system. Kuna wadosi wanawatuma wafanye huu ukatili. And Mwakideu, I tell you the truth, mimi kwa observation yangu, mahali Kenya yetu inaenda, tunaelekea pabaya. Sababu ikiwa leo mtu ataongea, ikiwa leo mtu ataongea, mtawaitia goons wapige watu.
It's true.
Ikiwa leo tuwezi ongea, tuwezi pata mkutano. Mimi press yangu niliweka press, tukaitiwa watu wakadistract mkutano, goons, watu wanalipwa kuja distract.
Ile ilikuwa pale Signature Mall.
Leo hii kama Kenya mahali tunaelekea, na viongozi wajichunge zaidi, wataiharibu.
Hata hii naogopa.
Wataiharibu.
Unajua ulipokuwa nilipoambiwa na Ray unakuja nikasema I hope watu watakuja hapa.
No, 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 no.
I hope watu watakuja Panari, manake Kioko akikuwa katika mkutano siku hizi anything can happen.
Yes. Yes. Na hiyo ndio viongozi wetu wa Kenya, from national government to county government. Waache hii ni utoto. Sababu mtaharibu county na mtaharibu Kenya. Sababu goons, ikiwa ni wakati watu hawezi ongea, lazima muite watu wapige watu, watu wapore watu, watu wanyang'anya watu. Tunakosea na tutaharibu nchi sababu ya ujinga.
Na ndio maana vijana wetu wasikubali hata kutumiwa. Mimi watu walinipiga, Mwakideu, ni vijana wadogo. Mimi wakati walinifungia pale kwa gari, kuna mtu mmoja na sitasahau. Hao wengine wakiendelea kutupiga, alikuwa amekaa on my right. Sababu tulikuwa tumekunjwa. Alikuwa amekaa kwa on my right. Nimekanyagwa mguu, naomba tu nisongeshe mguu. Wale wengine wananipiga. Lakini yule jamaa alikuwa ananisongesha mguu yangu na mguu yake. Pole pole tu. Nisiendelee kuumia zaidi. Labda kama sio jamaa, mi hata mguu yangu labda leo hii labda ingekatwa ama ifanye, sababu nilikuwa naumia zaidi. Alinisongesha. He is a goon, but kwa moyo wangu kuna kitu nilifeel hako na roho ya ubinadamu kwa roho yake. Wale wengine ni wakatili, wanatupiga, wanatugonga, wanatufanyia unyama, lakini kuna huyo mmoja na lazima tu nimpe maua yake, yeye ni goon. Lakini niseme kitu ambao wanafanya si mzuri, lakini hako na ubinadamu. Mbona mnafanyia? Mimi hata police station nilienda, askari watu wanasema oh, labda ni polisi walinishika wa Machakos. Si polisi. Polisi wa Machakos walinawa mkono. Hawakuwa kwa hii ukatili. Hawakuwa kwa hii kitu ilikuwa inaendelea. These are goons, these are people working for the county. And again, Mwakideu, unauliza gavana, kweli Kioko si criminal. Mimi sijaihusikana na vitu za vitu mbaya za kupiga watu ama vitu mbaya. Ukiingia kwa social media yangu, andika jina Sammy Kioko. Niambie ni kitu gani itatoka kuhusu Sammy Kioko. Hakuna hata moja. Mimi sijawahi chase clout. Sijawahi piga mtu, sijawahi kuwa mkatili, sijawahi fanya mambo mabaya. Lakini county mahali mimi nimetoka nyumbani, sababu tu nazungumza, nasema sisi tunaumia, sisi tunataka pesa zetu, tuendeleze biashara zetu, wananipiga, wananikanyanga, hawataki niongee. Sisi tutakuja kutokea lini kama jamii, Mwakideu?
Wow, Kioko, how much did you lose in the period where ulikuwa unasubiri malipo yako? Because I can remember wewe ulikuwa una post na to update your sister was not feeling well. Tunashukuru Mwenyezi Mungu saizi hali yake si mbaya. Nikakuona pia pale kulikuwa hakuna wafanyakazi katika ile factory yenu mlikuwa mna print pale, masuala ya nyumba pia unasema kwamba almost kidogo upoteze nyumba yako. Financially, how much did you lose wakati wa hii madeni yako na kudai?
Poteza pesa mingi, Mwakideu, hata sijui kama anaweza kuwa na hesabu. Nimekuambia sisi, mimi hospitali si ndio tumejilipia. Sababu kuna blog niliona social media inaendelea ati county wanilipia bill. No, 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 no. Sisi kama familia tulishikana tukakopa tena. Mimi nitoke hospitali.
Okay.
Wale kidogo marafiki viongozi wale walikuja wakasupport kidogo. Sisi kama familia tukaangalia tuko na deni tena kubwa zaidi. Tukakaa tukasema tutatoa wapi pesa, wacha tukope. Deni juu ya Juu ya deni.
Juu ya deni.
Sisi tumepitia mambo mengi, Mwakideu. Kupoteza biashara, kuna interest, kuna nini. Like saa hizi mimi hata kaunti wakasema wanalipa hiyo ingine, itanichukua muda tena ni stabilize. Muda.
Hata ukalipwa kila kitu.
Itanichukua muda mrefu, hakuna. Mimi nakwambia hiyo nusu waliweka wakati nilikuwa hospitali kwa Sababu waliandikiwa wakaambiwa Kioko atapoteza kitu fulani.
ilienda yote.
Wekeni pesa, wacheni mambo ya social media, mnadanganya. Kioko amekuwa, mimi nimekaa na seneta wa Machakos kwa nyumba yake. Tukaenda tukamlilia, tukamwambia seneta tusaidie, tukamletea makaratasi zetu zile tunadaiwa. Seneta akapiga simu akauliza Kioko anasema hivi na hivi, wanadai Machakos, mshaiona Kioko Machakos? Kila mtu anapigiwa kaunti ya Machakos anasema sisi tumemuona Kioko akikuja kukudai kama amenyamaza. Lakini wakienda social media hawanijui. Kwani wananijua mimi? Lakini wakiongea kwa undani ndani wana recognize Kioko hata ana siasa, Kioko amekuwa hapa. Lakini kwa social media wananipiga leo hii. Naacha niseme bro, communication advisor wa governor na communication team yake yote, finance team yake yote, sio watu wanafai kukalia hizo ofisi.
Okay.
They are terrible. Tuanze hata na communication advisor wa governor. Mimi namjua personally. But that young man is failing terribly. Sababu kila mtu akiongea, huyo kijana anaendanga kulipa bloggers, anaambia governor acha tulipe bloggers, tunyamazishe huyo kijana. That is the only thing that guy can advise the governor. Mimi leo nikakuwa advisor wa mtu Mwakideu, mimi utanifuta kazi. Nitakwambia ukweli, unifute. Nitakwambia unafanya mbaya, fanya hii kitu, fanya ABCD, nifute kazi. But wale watu wanadanganya gavana, wengine wako pale tu. Sijui ni gavana anadanganywa ama pia ndiye anadanganya watu. Mimi hata sielewi hiyo county. Wako tu pale kuonyesha gavana mambo iko sawa. Iko sawa wapi? Ukichaguliwa kwa viti, ambia gavana ukweli.
Hata kama wewe ni kiongozi, mimi leo hii Mwakideu, mama yangu akinikosea mimi namwambia ukweli. Mimi afadhali, mimi mama yangu nampenda zaidi. Lakini huyu mama ukamkalisha chini atakwambia mimi kuna mchezo sipendi. Akikosea namwambia "Ah, wewe ni mama yangu lakini hapa umekosea."
Madhe hapo umekosea.
Baba yangu the same, ndamwambia wewe hii direction unaenda sisi hatutaelewa, umekosea. Sababu leo hii makosa ikifanyika ni mimi nitaulizwa, si ndio?
Kweli.
And I have that right, I initiative to tell you the truth. So if those people working in those offices wanalipwa mishahara mingi, they can't sit down the governor kumwambia we mama unafanya makosa hapa. Wanamdanganya tu mama, two term, naonanga two term, two term. Bro, the story is not about two term. Si ndio? Nimekwambia kaunti ya Machakos tunapatiwa bilioni ngapi?
11.
Nimekwambia tuko na shida ya maji. Hii pesa yote ukiangalia ile hii pesa vitu zinafaa kufanya, mambo ya kwanza ni maji, mabarabara, developments, agriculture. Lakini leo hii Mwakideu, na mimi nainua mkono kama kuna mtu anataka kudisagree na mimi, adisagree na mimi, lakini ukweli ni leo hii tukienda Machakos, nataka unionyeshe hiyo pesa iko wapi. Sio siasa. Leo hii mimi nikitoka nyumbani hata usiku saa 2 ama saa 3, 90% ya maduka Machakos zimefungwa.
Saa 2, saa 3.
Saa 2, saa 3 maduka mingi zimefungwa, watu wameenda nyumbani. County imenyamaza. A big town like Machakos imenyamaza. Leo hii kuna town hapa, mi nilikuwa juzi na rafiki yangu, tulikuwa tumeenda kutembelea sababu alikuwa na kamsiba kidogo. Kenol. Town iligrow juzi.
Kenol Murang'a?
Yeah, hapa tu Kenol. That town today is a 20, in operate 24 hours. It's a vibrant town. Wale watu wanatengeneza pesa, lakini kwetu hatutengenezi pesa. Mimi unajua kuna mtu atasema ni uongo. Anataka labda mtu akiona hii interview, nataka waende wanipigie picha hizo street lights ziko Machakos town. Mimi sitaki kwa village. Mimi nasema town.
Town.
Wanipigie picha kama zinafanya kazi, basi Kioko ni muongo. Waende wanipigie picha zile street lights, traffic lights ziko pale ziliwekwa kama zinafanya kazi. Na kama zinafanya kazi, basi Kioko ni muongo. Watoke saa 2, saa 3 ya usiku wapite Machakos, kila mtu apige patrol, aniambie ni duka ngapi zimefunguliwa. Na kama Kioko, kama ni uongo, basi Kioko ni muongo. Hii inamaanisha nini Mwakideu? Mimi kama mwanabiashara, mimi kuna wakati nimetaka kuinvest Machakos. Weka biashara yangu ya duka. Hiyo nauzanga nguo zangu niweke Machakos. Lakini nikazunguka nikaangalia, because mimi kama mwanabiashara I need an environment ambayo mimi nitatengeneza pesa. Kama county imenyamaza, kama hakuna kuna kitu sisikii iko pale. That mi ile town nilikuwa najua Machakos nikiwa bado mdogo, sio ni improvement. Machakos is supposed to be a city. Industries mingi kubwa ziko Machakos kama haujui.
Kweli?
The biggest industries ziko Machakos, but why we not growing? Mbona mimi sioni kaunti yangu mahali nimetoka nyumbani tukiendelea kwenda mbele? I'm not even against the county government, I'm not even against the governor, but mimi my wish, my joy, it is just to see where I'm coming from, growing. Tuache PR mingi, propaganda. Leo hii kuna viongozi hata side ya Ukambani ama wapi, naona kiongozi anaenda na launch barabara ya 4 kilometers ama 5 kilometers, alafu anafanya event ya kulaunch hiyo barabara. Come on, let us be serious. You are doing an event worth 5 million, umelaunch barabara ya 5 kilometers. What event ni ya nini? Si utumie hii pesa tutengeneze mabarabara zingine, watu waendelee kupata developments. PR ni za nini? Why are you even launching? Si ufungue barabara itumike.
Na kuona uko side ya one term.
Si mambo na one term, Mwakideu. Nimekuambia conversation yangu si mambo na one term ama two term. My conversation is very neutral. Mi kitu nataka ni kuona watu wangu wanaendelea vizuri, ni kuona watu wangu wanapata maji. Nimekuambia na example na mama yangu, sikwambii na example na community, labda propaganda. I'm telling you kutoka nyumbani pale kwangu Wamunyu tuko na shida ya maji, na ukitaka mimi nakualika Saturday kuja nyumbani, mimi nashindanga nyumbani.
Kioko, this conversation you're having right now, hii conversation, huyu si Kioko mwenye nilikuwa namjua miaka 5 iliyopita. The Sammy Kioko I knew.
Comedian, msanii.
Yule comedian msanii yule.
Hapana, bro.
Is it the tender that you had that ilikufanya ukaingia hapo ukaanza kuona?
No, let me, si tender nikaanza kuona, si mambo na tender nikaanza kuona.
Because the comedian, the msanii, the stand-up.
Mimi nimekwambia nyumbani kwetu hauruhusiwi kuongea. Mahali nimetoka kuongea ni makosa, inakuwa ni siasa, inakuwa unampiga kiongozi, ni siasa. Mimi wakati nilichoka, ilifika mahali bro nikasema afadhali mniue.
Because I have to talk. I have to say the truth. Mimi kama mimi ni Kioko, mimi ni msanii, napigwa hivi, mtu wa kawaida atafanyiwa nini? Wale contractors wengine watafanyiwa unyama gani? Ule mtu ajulikani, ule mtu hata hajaitengeneza jina. Kama mimi napigwa hivi, si afadhali mimi wanipige, waniue, lakini nisaidie watu wengine? Mimi hiyo siku nilikuwa naenda pale kuandamana, Mwakideu. Mimi nilipigiwa simu mingi sana nikaambiwa, unajua kuna watu wako pale kwa county ni mashabiki zangu number one. Wananifuatilia sana, wananijua. Wanajua mimi ni mtu muungwana, mimi sina mambo mingi. Wanajua kitu ambayo county wanasema ni uongo. Kuna watu wanafanya kazi pale kwa county, kwa ofisi kubwa. Wananiambia tu, mimi niko kazi lakini wewe jua tu mimi niko kazi, lakini bro, me I feel you. Wakanipigia simu wakaniambia, Kioko, umepangiwa. County imepanga kukunyanyasa, wamepanga kukupiga vibaya sana na watu wako, kesho usikuje. Nikamwambia kesho mimi nakuja. Asubuhi simu zangu zilikuwa zinapigwa 24/7, naambiwa Kioko.
Usikuje.
Mpaka wachungaji wananiambia Kioko, aki please.
Don't go.
Don't go. But nikawaambia nisipoenda hii kitu itaendelea hivyo. Wacha niende. I'm going to face the worst. Rafiki yangu ako hapa, hiyo asubuhi nilimwambia mimi nitafanyiwa unyama, hawa watu watanipiga na labda wanaweza niua, lakini bro, I have to do this. I have to do this. It has to end. Sisi tulikuwa tumelia miaka 2 ama 3. Umeniona social media nalia, nimeiona mumeiongelea kwa redio, nimeona kila mtu anaiongelea, wanauliza gavana, jamani, si usikize tu akina Kioko, si ndio? Nyinyi mlikuwa pia pia nyinyi mnajiuliza, kwani Kioko anaweza kuwa amefanya makosa gani ambayo tu kaunti ya Machakos haiwezi taka kumsikiza?
Kweli? Kweli. It's true.
Si ndio? Hata nyinyi mlikuwa mnajiuliza.
Kweli.
Hata mimi najiuliza, kwani ni makosa gani hii nimefanya ambayo tu gavana hawezi niambia, wewe kijana wangu, shida iko wapi? Sawa, vile nasema huja supply, lakini wewe ni kijana wangu, tufanye aje? Nimwambie gavana iko hivi na hivi na hivi na hivi, pesa yangu mingi iko hapo, mimi what is so hard? You know, Mwakideu, tuambiane ukweli. Na ndio maana hizi vitu mimi lazima unaniuliza ule Kioko wa kitambo ako wapi? Mimi wakati waliniumiza mguu, wakati walinipiga na wakati nilisikia nanyanyaswa, mimi nilijiweka kwa viatu za watu wengi sana. Nilikaa nikafikiria, saa hizi niko na kwa groups ziko na contractors wanapanga maandamano, wanapangua, wanapanga, wanapangua. Mimi kuna mmoja alinipigia nikamwambia, ndugu yangu, hii uoga mnaendelea nayo ni mbaya. Toka leo, tokeni leo, hata kama mtalipwa, tutasaidia vizazi zinakuja pale nyuma. Kuna ukatili hawatapitia. Bro, me I have gone to those offices hizo za county. Mimi nimeona wazee wanatoa machozi, mtu rika babangu analia, apewe tu pesa yake. And then you want today mi nikae hapa bado Mwakideu ninyamaze? Sababu hapana bro.
So kuna wale wanalipwa lakini?
Mimi sijui watu wanalipwa. Mimi sijapatana na mtu analipwa.
Gavana aliongelea kuhusiana na wale wanaolipwa wale katika hizo ma pending bills.
Hiyo ni mambo yake. Hiyo ni mambo yake, mimi sijui. Lakini wale watu nimepatana pale kwa zile ofisi za finance, wanapitia ukatili, watu wanalia, ni wengi bro. Ni vile tu hawezi jitokeza waongee, sababu si kila mtu ako na nguvu ama sauti ya kuongea. Mimi nakwambia kuna mahali nilienda interview ya Kikamba, nikamwambia kuna mahali mimi nikipeleka barua ya polisi, nikipelekea polisi barua kuambia tutakuwa na maandamano. Kuna mzee alitufanyia photocopy Mwakideu. Akafanya photocopy na wakati naenda kumlipa akaniambia usinilipe Kioko. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia pia mimi kaunti ya Machakos imekataa na pesa zangu siku mingi. So wewe kijana, wewe ndio tupiganie. Hiyo kitu mimi ikaniguza sana. Kama huyu ni mzee anauza vitabu, ndugu yangu. Huyu ni mzee anategemea photocopy, mzee umri hata ya babu yangu, na bado mnamwibia, na bado mnataka tunyamaze. Lazima tuite hizi vitu vile ziko. Wizi ni wizi. This is violence without, this is violence without, this is robbery without violence, my brother. Na lazima tuite vile iko, sababu ya kesho. Sio sababu ya Kioko na sio sababu ya siasa. Tunawaambia ukweli, hii iko hivi na hivi. And that's why we asking even my fellow young people, muache kutumika. Mi leo naonanga bloggers wa county, watu ambao pia mimi nimewapea platform kwa vipindi zangu za YouTube. Mtu ananipiga, lakini kabla anipiga anaingia kwa DM yangu ananiambia, Kioko, nielewe tu maze, mimi niko job. Namwambia sawa. Kama kunipiga itafanya uweke chakula kwa meza, ulishe familia yako.
Meza yako.
Kama mimi kunipiga itafanya wewe uishi vizuri, bro, nipige.
Ewala.
Nipige bro.
Ewala.
Mimi nimelala, nipigeni nyinyi bloggers. Niueni.
Ewala.
Na najiambia kwa roho yangu, this is employment again. Wacha hawa vijana wanipige.
Vile ulivyokuwa una employ kwa YouTube kule.
Wacha waemployiwe sababu wananipiga. Nasikia vizuri. Bloggers, amkeni.
Hata kuna mmoja hapa ananiambia alifanya na wewe, alishoot sana hapa.
Nipigeni. Huyu kijana nimemlea.
Eh, umemlea.
Huyu nimemlea.
Kuna kijana mmoja, one of the people actually hapa ambaye anashoot AMTV. Sema umemlea kabisa.
Nimemlea sana. Production mimi nimemlipa.
Production.
Yes, hata production, lighting.
Kioko, are we going to see Kioko the stand-up comedian later on in life, ama it's over with you and stand-up comedy?
Wakati nilikuwa kwa Obinna, hata before hii kitu yote, mimi nilisema mimi sitakangi kufanya kitu kwa muda mrefu sana. Sitakangi.
All right.
Sababu mimi sahi as we talk I'm 30 years. Ndio Mwakideu.
All right.
Mimi nimeifanya kwa muda wa miaka kama 10 na. Si ndio?
Yes.
Nimeisukuma tu mimi nikiwa shule, nikiwa wapi, naisukuma tu, nimeipiga. Leo ukiingia YouTube Mwakideu, ukiandika mimi I was among the young people who walikuwa wanalipwa na YouTube vizuri.
It's true.
Mimi kuna kitu wa Kenya hata wajui, I was the first person to ever do a successful YouTube series in Kenya ambayo ilifuatiliwa na watu wengi. Huyu ndiye alikuwa pia wanakuwa pale wana shoot. That was a big wakati wa corona. Hii Kwa Vonza tunafanya was one of the biggest.
Yes. I am a huge fan. You know that?
Unaona?
Kwa Vonza, I am a huge fan of Kwa Vonza. Niliwatch mbaya ile time.
Nashukuru. Nakumbuka na tulikuwa tunaona ma comments.
Mimi ni fan mkubwa. Kwanza iliniuma sana mlipo stop.
Tulikuwa tunaona ma comments pale. Unaona?
Iliniuma sana.
Ni miaka mingi nimefanya hizo vitu zote. Ukiingia YouTube, ukiandika Sammy Kioko, utaona Sammy Kioko Churchill, Sammy Kioko Wamusi, Sammy Kioko Loves Made in Kenya, Sammy Kioko Telenovela. Nimefanya vitu bro.
Telenovela zote nimeziwatch hizo.
Mimi hata nikapumzika leo, content yangu watu wataona for years to come. Unaona? Na ndio maana nikakuja nikasema No, I'm not like msanii, once msanii ni msanii siku zote.
So you're done.
Hata kama nitasema acha ni step back kidogo, msanii ni msanii siku zote. Lakini mimi nataka nipatie wengine pia nafasi wafanye. Pia mimi nishughulike na vitu zingine kama biashara. Mimi ni mtu napenda ukulima sana pia. Niingie kwa biashara, labda kama ni kusupport, na support watu wengine tu hapa na pale waendeleze, lakini kwani unataka bro ning'ang'anie usanii mpaka nikakufe? Si pia mimi nahitaji kusongesha mabawa kidogo. Niingie ingie mahali, lakini usanii bado iko kwa damu. Mimi hata nikiwa kwa nyumba bado nasikia kufanya usanii, lakini saizi niko na responsibilities mingi ambazo labda usanii inanifunga, lakini nikipata nafasi si naingia tunapiga. Si ndio?
Unaingia unaipiga vizuri.
Naingia tunapiga.
Na napenda content yako and you have a huge following. Uko na following fiti sana katika content creation pale kwenye mtandao, na pia zile Wamusi zote zinakuwaga sold out.
Nashukuru.
Watu wanapenda, wanazifuatilizia sana pale. So I think nakuelewa ukisema kwamba
In fact, the first Wamusi tulifanyia hapa Panari.
Panari hapa.
Hapa tulifanyia hapa Panari. So it was nimeingia hapa nikafurahi sana sababu ni show ambayo imenikumbusha mbali mahali tulianzia, tulikuwa na watu kama 50 and then now hiyo show ikagrow ikakuwa kubwa zaidi. And then naona talanta za Ukambani zina come. Unajua bro, acha nikwambie, hao viongozi wetu pia wanacheza, sababu sisi tukianzisha Wamusi Ukambani haikuwa vibrant when it comes to entertainment. Unaona? It was not vibrant when it comes to entertainment. Sisi na Tom wakati tulishikana tukasema si tuchangamshe community. Sisi tukaanza hii show ya Wamusi, na leo hii nikakwambia zile events na show zinapigwa Ukambani ni mingi, sababu sisi tuliwapatia njia, tuliwaonyesha Wakamba wako na pesa, Wakamba ni watu wazuri, wanaweza support content. Leo hii wanafanya. Sasa hii Ukambani watu talents, watu wanatengeneza pesa sababu ya sisi kuwaonyesha njia. Sisi kusema ni aje, wacha let us risk for you guys. Na tuka risk. Saa hizi wanafanya events kubwa kubwa, kuna vijana wanatengeneza pesa, kuna talanta zinakuwa, na inafaa kuwa hivyo bro.
It's true, bro.
Unaipatia barabara na inasonga. Kama vile Churchill alitufanyia.
It's true, bro. It's true.
Unatupatia barabara, unatupea mabawa, sisi tunasonga na hiyo mabawa, tuna impact community, tuna impact society. Leo hii hata sisi tusipofanya Wamusi ama tusipofanya hizo vitu za Kikamba, mimi nafurahia kuona watu wengine wanazifanya. Waendeleze utamaduni wa watu wa jamii waendelee kufurahia. And that is the ideal point.
It's true, bro.
Yes.
Siwezi kuacha tumalize hino show kabla hatujaimaliza, because nimekuona pale ukiteseka, ukienda hospitali, ukikaa, nimekuona ukitembelewa. Nashangaa Kioko, kwani Kioko sioni hata mtoto wa kike tu yuko na wewe hospitali, amekaa na wewe tu pale. Jamani, mtoto wa kike tu niseme huyu sasa ndio mtoto wa Kioko, Sammy Kioko huyu ndio sioni yani katika hii picha yote, kama Obama Michelle, kuna tu hii kitu. Kioko umetembea peke yako sana bro. You've been walking alone for a long time. What is the problem?
Wacha nisizunguke kama ndugu yangu nilimwona hapa anasema unamuuliza kama ako na bibi, anaingia kwa story ya mayai, anaingia mlolongo, anaenda wapi? Wacha mimi nisiende mbali, niseme tu for now it's not necessary.
Maybe watu kujua hii ama it's not necessary. Saizi my focus is one. Na unajua kuna pia watu wakijua weakness zako ama wakijua 1 2 3 inaleta mambo mengi sana. So mi naichagua tu ikae hivyo tu. Labda ipo siku tu hautahitaji kuniuliza hiyo swali. Labda utaona na utaniona na mtu, labda utaona familia, labda utajua Kioko ako sawa. But for now I just choose it now. Nasema tu wacha nikae hivyo, wacha mambo isonge tu. Naipenda hivyo.
Unaipenda hivyo.
Naipenda hivyo.
Yani yupo lakini hutaki kumtangaza.
Wewe Mwakideu. Naipenda tu hivyo mimi.
Yupo lakini hata utamweka ati kwa macho ya watu.
Mimi sijasema mambo mingi, nimesema tu mimi kama Kioko naipenda hivyo. Inanifurahisha ikiwa hivyo. Inanizuia mambo mengi.
Akiwa chini ya maji.
Nani? Vitu gani? Saa ngapi?
Anakupa raha akiwa chini ya maji.
Mwakideu. Lakini iko tu sawa, iko tu sawa.
Uko tu sawa.
Iko tu sawa.
Kioko, I want to wish you all the best, my brother. So unapiga biashara gani saizi? I know there's ile shop ya ile designer shop iko pale.
Ndio Tunang'ang'ana, iko tu pale bado tunang'ang'ana tuone vile tunaiamsha vizuri pia. Mambo izidi kuenda pia nyumbani. Nafanya ukulima kidogo. Nafanya tu biashara ya mi nafanya ukulima sana sana. Mi ni mtu nauza mbuzi. Nafanya ukulima pale nyumbani, shamba zingine. Tunasongesha tu bro. Mi mdogo mdogo tu tunasonga nayo. Sawa. Yes.
Inakaa vizuri, inakaa vizuri.
Inakaa vizuri.
Nikikuona hivi naona mambo yako ni vizuri. So utaniangalia tu, hatuko wengi hapa.
Mko wangapi?
Hapa hatuko wengi sana. Mheshimiwa, hapa tuko kama unavyoona tu. Tuko wachache sana.
Mkiniwekea nyinyi wachache nitafurahi. Nyinyi mkiniwekea niko vibaya.
Kioko, usituache sana kwa content bro. Usituache sana. Uko na mafans huku nje.
Lakini ndugu yangu,
Kama ile ulipiga na Tom pale kwa gari pale ukimuuzia makoti.
Tutakuwa tunarudi tunaguzaguza tu.
Piga piga kidogo, gusia gusia kidogo.
Yeah, haina maana.
Ukiendelea shughuli zako na biashara zako pale. Gusia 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 kidogo.
Nashukuru.
To a young man who's watching right now and they want to start their businesses and they're probably actually in businesses with counties na kadhalika, na matenda na manini na nini na nini, unaweza kumwambia nini kuhusiana na yule ambaye anataka kutafuta biashara ya county leo hii, unaweza kumwambia nini?
Hata sio kaunti peke yake, mi niambie tu vijana, inawezekana tu. Sababu unajua kuna mtu akiona Kioko anafanya tenda na kaunti ama Kioko ako na biashara zake, haikuanza tu hivyo. Haikuanza tu hivyo. Kuna mahali inaanzia tu na ile biashara yako kidogo. Na alafu tena mimi kwa biashara huwa na advice watu kitu moja. Fanya kitu ambayo unajua. Usiingie tu kwa biashara sababu rafiki yako ameingia kwa biashara. Fanya kitu ambayo unajua.
Unajua.
Mimi unajua nime learn through experience. Mimi biashara yangu ya kwanza nilikuwaga na hoteli. Ilinipea hasara ya miaka ngapi?
Miaka 2. Hoteli ya kula.
Sikuwa napata. Nilikuwa na hoteli mzuri sana. Ikanipea hasara ya miaka 2. Sikuwa natengeneza hata shilingi. Biashara mimi ambayo nilianza nao ya kwanza ilikuwa kuuza viatu. Mimi nilikuwa naamkia Gikomba, naenda nauzia wanafunzi shule. Napata pesa kidogo na naingia shule pia pale university. Na ikifika usiku naingia Imenti. Pale Imenti unaona ile town. Naenda naweka viatu pale chini, nauzia, nauza. Nasonga songa nayo kidogo, nikakuja usanii kaingia.
Imenti unaweka viatu chini?
Yeah. Mimi nimeuzia viatu Imenti pale.
Hivyo?
Yes.
Unatandika?
Usiku saa 2 wakati kanjo hawakimbii sana.
Ile kanjo wako pale. Uko hapo?
Mimi nilikuwa, yes. Nilikuwa nauzia comrades. So una nasukuma sukuma, ikafika mahali ukapata sasa siwezi ingia Gikomba. So nikasema acha nianzishe hoteli. Nikaanza hoteli ikanipiga. Ndio nikapata adabu, nikakumbuka lakini Kioko si ulikuwa unauza viatu. Na hii biashara ilikuwa inakukubali. Si uingie uuze viatu na manguo. Na hiyo biashara ikanikubali. So bottom line, usianze tu biashara sababu unaona kuna mwingine inafanya vizuri. Leo ni kama kuna mtu anataka kuanza podcast sababu Mwakideu ni kama hii views zote. Utaingia vibaya sana. Fanya kitu ambayo wewe mwenyewe unapenda, kitu wewe mwenyewe unajua. Na hiyo ndio itakupatia pesa hata ikuwe ni ndogo aje. That is what is going to give you money, and just avoid pressure. Social media iko na pressure mingi sana.
That's what's up.
Kuna watu wanataka kucatch up, kuna watu wanataka kufanya ABCD. As a young man, just stay focused. Focus ni kitu ya muhimu sana. Na usidivert, usidivert, usidivert. Unajua mambo mengi, labda wasichana, labda vitu mingi, tu focus kwanza. Focus on the goal, the rest will come. Si ndio?
Yeah, kweli.
Kuna wakati mimi pale nikiwa Kawangware, hata labda kupoint msichana wa mtu singeweza. Si ndio?
Uliishi Kawangware?
Mimi nimeishi Kawangware for like 24 years. That has been my home. Kawangware, yes.
Ongwaro?
Nikakuja nikakaa Mathare sababu ya shule. So that has been my home.
Okay. Wow.
Yeah.
All right. That's what's up. Sammy Kioko in the building. Imekuwa moto wa kuotea mbali. I really hope that hiyo hela italipwa iishe. Ingawaje hata ikiisha bado deni zitakuwa hazijaisha.
But iko sawa, heri shari.
But iko tu sawa, lakini ni kazi ilifanywa.
Yes, iko sawa.
Kazi ilipwe tu, iko sawa. Thank you so much for watching. This is AMTV. Sammy Kioko in the building. Mtu wangu wa nguvu sana, mfanyabiashara amejishikilia kimwanaume kabisa. Naambiwa kwamba do that which you believe you can do and achieve your goals. Hiyo business unaona unaweza, hiyo yako ndo yako tu. Usifanye ni usibranch kwa hoteli na wewe ni mtu wa viatu. Uza viatu baba. Usibranch kwa hoteli. Alafu mwanamme hata hoteli ikianguka endelea. Jishikilie.
Shikilia, kauka.
Jisukume.
Usi give up.
Mpaka dakika ya mwisho. Thank you so much for watching. Mimi ni Chairman Alex Mwakideu. Please subscribe, like, share widely. Tukutane on the next one and salute to you. Asante sana.
Thank you, bro. Thank you. Yes, sir.
Shukran bro.
Nashukuru sana.